Waswahili na kuiteni huku kuna jambo. Baada ya Rayvanny kununua gari la GWagon lenye thamani ya shilingi bilioni 1 za Kitanzania, hii imezua gumzo huko mitandaoni jamani. Watu wamekuwa wakicomment sana na kufufua kile kitu ambacho alichokizungumza Diamond siku za nyuma kidogo hapo, baada ya Diamond kuongea ama kutuahidi kwamba atanunua Bugatti baada ya kusema kwamba amechoka Rolls Royce, gari lake ambalo analo kwa sasa. Tunafahamu kwamba Rolls Royce ina thamani ya shilingi milioni 800 na au bilioni na inafika, lakini sasa hii ya Rayvanny ambayo ina thamani ya shilingi bilioni 1 imezua mjadala sana kusema kwamba watu wakaanza kushindanisha sasa. Diamond Platnumz ametuahidi kwamba atashusha Bugatti, lakini mpaka leo Bugatti haijashuka. Lakini pia vile vile watu wakazidi kuongea zaidi na kusema kwamba Diamond Platnumz alishawahi kutuahidi kwamba atanunua private jet, lakini mpaka leo private jet haijafika. Maswali ni mengi jamani kuhusiana na swala zima hili la gari ambalo amelinunua Rayvanny ambalo la shilingi bilioni 1 za Kitanzania. Sasa watu wanahoji jamani, Diamond Platnumz, where is Bugatti? Lile gari ambalo unasema litatua muda si mrefu sana Bugatti, ukasema kwamba linakuja, liko njiani, liko wapi mpaka leo, liko wapi? Ndo maswali ambayo watu wanayauliza. Lakini pia vile vile watu wakisema kwamba Rayvanny ametengeneza pesa nyingi sana, kwa hiyo Rayvanny wanaanza kumshindanisha Rayvanny na Diamond Platnumz. Mimi nikasema hapana jamani, hata kama mnashindanisha lakini si kwa namna hii. Ni kweli kama Rayvanny ameweza kununua gari la shilingi bilioni 1, si kwamba Diamond anashindwa kununua gari hilo la shilingi bilioni 1 la GWagon. Hawezi kushindwa hilo, japo alituahidi gari ambalo na thamani ya shilingi bilioni 8. Kumbukeni kwamba gari la shilingi bilioni 8 kitazama kwa hali ya kawaida hakuna msanii yoyote ya East Africa hapa ambaye ana gari hilo. Sasa bwana, hebu tujikumbushe kidogo. Mimi nilishawahi kuzungumza kuhusiana na hiyo gari ya Bugatti ambayo Diamond Platnumz atalileta. Nilizungumza, lakini pia vile vile nikazungumza kwamba Diamond Platnumz vyanzo vyake vya hela vikoje, amewezaje kufanikiwa na kuwa msanii tajiri zaidi East Africa. Hebu tujikumbushe kidogo yale ambayo niliyozungumza nyuma huko, alafu tarudi hapa kutanabai kuhusiana na GWagon ya Rayvanny.
Siri ya utajiri wa Diamond Platnumz umegawanyika katika makundi mawili jamani, hivyo makundi mawili, na hayo makundi mawili, kundi la kwanza ni music career. Yaani kupitia mziki Diamond ametengeneza pesa nyingi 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 sana, lakini sasa huo mziki akaubadilisha kwenda kwenye biashara, business ventures. Katika biashara huku akaanzisha vitu vingi sana ambavyo vinamuingizia pesa mpaka leo mpaka kesho. Ili uwe tajiri duniani, ili uwe tajiri, sifa kubwa ya tajiri ni lazima uinvest katika vitu vingi, not more than, not one. Lazima uinvest kwenye kitu zaidi ya kimoja. Waswahili wenzangu, lazima uwekeze. Kuinvest manake kuwekeza katika kitu zaidi ya kimoja, ndio unaweza kuwa tajiri. Diamond alizichukua zile siri, sijui nani maskini aliyemwambia Diamond au aliyemfumbulia Diamond kwamba ili uwe tajiri lazima ufanye 1, 2, 3. Diamond amefuatilia njia zote ambazo zimemfanya leo hii yeye kuwa tajiri. Anasema amechoka Rolls Royce, anaenda kununua Bugatti. Not a simple thing. Sio kitu kidogo jamani, sio kitu rahisi. Umekichoka kitu cha bilioni 1, bilioni 1 hiyo mie mpaka nakufa sijui kama nitapata, inshallah labda Mwenyezi Mungu atajalia nitapata. Lakini yeye kasema kakichoka. Unafanya masiara. Anaenda kushusha kitu Bugatti ambacho kina thamani ya shilingi bilioni, bilioni jamani, sio milioni, tuzihesabu bilioni 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, bilioni 8, 8 billion. Imagine.
Hayo ni maneno ambayo nilizungumza nyuma kwamba Diamond ana Karibia kuleta gari ambalo lina thamani ya shilingi bilioni 8 za Kitanzania, Bugatti. Ehe. Na nikasema kwamba hakuna msanii yoyote ambaye atakuwa nayo hapa East Africa gari kama hilo. Ni gari ambalo lina thamani kubwa zaidi jamani. Lakini mpaka saa hii mie Mswahili mwenyewe niko kunitaharuki nikiwa sifahamu kwamba imekuwaje, Diamond imekuwaje mpaka saa hii Bugatti haijashuka, Bugatti haijafika. Ehe. Lakini wenzako ama mwenzako Rayvanny tayari ameshashusha gari ambalo la thamani ya gari ambalo unalo saa hivi. GWAGON ina thamani ya hiyo Rolls Royce ambaye Diamond anaye, lakini ndo gari lenye thamani kubwa zaidi ambayo Diamond anayo, Rolls Royce. Ehe. Lakini pia vile vile Rayvanny amenunua gari ambalo lina thamani kubwa vile vile kama hilo ambalo analo Diamond. Hii inamaanisha nini? Kwamba watu wako sahihi zaidi kwamba kushindanisha utajiri wa Diamond pamoja na Rayvanny. Lakini ukiangalia uwekezaji wa Diamond utagundua kwamba anaingiza kipato kikubwa zaidi kuliko Rayvanny. Tuache ubishani wala tusibishane sana katika hilo kwa sababu kila kitu kiko wazi. Nilizungumza kuhusiana na vyanzo vya mapato vya Diamond Platnumz huko nyuma. Kuna music career, lakini pia vile vile kuna business ventures. Manake ukizungumza kwenye mziki huku kuna digital platform mbalimbali ikiwemo YouTube ambayo inamuingizia pesa nyingi sana, lakini pia vile vile kuna business ventures, manake kuna sehemu amewekeza huku jamani. Diamond ana media, Diamond ana vitu mbalimbali ambavyo amevianzisha vinaendelea kumuingizia pesa kila siku. Sasa huwezi kufananisha na Rayvanny ambaye tunaona anafanya mziki na hatujaona investment zake, labda pengine kuna vitu ambavyo anavifanya si hatuvifahamu. Maana unajua ili kupima utajiri wa mtu tunaangalia uwekezaji, namna ambavyo ameweza kuwekeza katika mambo tofauti tofauti. Sasa Diamond Platnumz vitu vyake sasa hivi sasa vinaonekana kwamba amewekeza hapa, amewekeza pale, lakini pia vile vile amekuwa ambassador kwenye makampuni tofauti tofauti. Serengeti tumeona, yes, Serengeti amekuwa ambassador, kuna Coca-Cola alikuwa ambassador, na makampuni mengine mengi ambayo ameweza kuwa balozi. Lakini na Rayvanny pia ameweza kuwa balozi wa CRDB na mpaka sasa hivi ni balozi wa CRDB, tunafahamu hilo. Lakini bado tunahitaji investment zaidi, uwekezaji zaidi tuuone ili tuweze kuona sasa hivi ni wakati sasa wa kumshindanisha na Diamond Platnumz. Jamani, tumeelewana hapo? Mimi sina la ziada wala sina mengi katika haya ambayo nimekuleteni leo, na tumeshamaliza utata mpaka sasa hivi. Nimekurudi nyuma kidogo kufungua kidogo kile ambacho ni cha Diamond, na pia vile vile tumemzungumzia pia Rayvanny. Na kama wewe unajua Rayvanny ana mipango, miradi mingine ambayo amewekeza, basi sema. Jamani, mimi naitwa Mswahili, na ili uendelee kuwa kwanza kupata habari zetu usisahau kusubscribe na kushare.